Magembe. Sasa mbona namba yangu umeiblock? Eh?
Wewe dada, wewe. Naomba ujiheshimu. Naomba ujiheshimu. Sikufahamu hunifahamu. Usitake kuniharibia kwa mke wangu, sawa?
Kwa hiyo unataka kuniambia nimechanganyikiwa kiasi hiko? Sikufahamu. Eh? Umenipa namba ya simu. Kila nikikupigia simu yako inatumika. Inamaanisha kwamba umeniblock, si ndio?
We dada wewe. Usinichanganye unajua. Usinichanganye kabisa. Oh, mwanangu mimi nimevurugu unajua. Usinichanganye. Afu wewe ni mteja hapo unajua. Tusitaki kuanza kuharibia wateja sasa hivi hapa.
Magembe yule nani?
Mke wangu mimi simfahamu huyu dada.
Ushaanza kunoga tayari. Dada njoo malizie. Dada. Unajisikiaje kumdanganya mtu mzima kama mimi?
Mke wangu, mimi huyu dada simfahamu na sijawahi kuonana naye kabisa, ndo kwanza mara ya kwanza hapa. Mimi mwenyewe nashangaa kwa nini kanijua jina langu. Sasa unavyonilazimisha kwamba mimi namjua, namfahamu na nafanya mambo mabaya, kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Mimi sio mjinga. Sikia nikwambie. Yule mwanamke sio chizi atoke kule aje kwangu hapa saluni, afike hapa aanze kusema anakufahamu wewe na amekuita jina lako kamili kabisa. Ina maana yeye ni taila mpaka atoke huko aje akuite wewe?
Lakini mke wangu, mimi hayo mambo huwa sifanyi. Mimi najiheshimu cha kwanza. Naelewa. Kwa hiyo mimi pia nakuheshimu wewe, nakupenda mke wangu na siwezi kuchiti. Wewe mwanamke wangu ni mzuri sana. Hakuna mwanamke mzuri kwenye macho yangu kama wewe. Na hata kuja kutokea mtu yoyote mwingine. Kwa hiyo unaponisingizia kwamba mimi labda nakuchiti na date na watu wengine nje, unakuwa unanikosea. Tafadhali mke wangu, naomba unielewe. Huyu dada mimi simjui, simfahamu na sijawahi kuonana naye. Kwa hiyo mimi mwenyewe nashangaa pia. Kwa nini ananiambia kwamba akanipigia simu mara nimemblock, mara ni simu nimefanyaje? Yote hayo mimi siyajui mama yangu.
Magembe, sitaki kusikia kitu chochote kutoka kwako. Huu udhalilishaji ulionifanyia leo hapa unatosha kabisa. Kwa nini unanifanyia mimi vitendo vya ajabu kiasi hicho tena saluni kwangu? Wateja wapo, dada hapo yupo anaona. Yaani inaonekana kabisa mimi mwanamke ambaye sina thamani kabisa kwenye maisha yako.
Sasa Mati mke wangu, labda tu wewe unavyoona mimi mweusi na yule dada mweusi. Sasa lile gunia la mkaa mimi nalipeleka wapi mama? Eh?
Aha, baada ya kumchezea mdada wa watu saizi ndio unajua kwamba ni mweusi, si ndio? Hivyo mwanaume wewe, unajisikia kweli unavyoongea? Alafu una confidence kweli ya kuweza kunidanganya mimi. Kwa nini unanidanganya? Kwa baada ya kumchezea binti wa watu ukamblock. Kwa hiyo ndio tabia yako sasa.
Hapo ndo unaponikosea. Mke wangu, sijawahi kufanya ujinga huo. Sijawahi kuwaza mimi nichepuke, si nitoroke, si niende wapi. Mke wangu wewe, unajua wewe ni mzuri sana. Na pia wewe unajitosheleza kwa sababu na mimi najiheshimu. Kwanza naheshimu kila ambacho nakifanya. Na ndio maana mimi niliamua kuwa na wewe. Kwa hiyo kwanza yule dada mkaa mimi nampeleka wapi sasa? Sasa nabeba gunia la mkaa lile, mimi nalipeleka wapi sasa?
Hapana, mume wangu mimi kwanza unanichanganya. Hebu naomba tuende nyumbani. Nenda nyumbani kapumzike kabisa. Yaani sitaki hata kukuona mbele ya macho yangu mimi.
Yaani hilo ndo tatizo lako. Yaani hutaki kuelewa.
Mimi
Yaani shida, yaani kitu kidogo na kikuza kinakuwa kikubwa.
Aha. Baada ya kufanya ujinga wote unaona hicho kitu ni kidogo, si ndio?
Mke wangu, hebu tafadhali basi. Hebu basi no, sawa sawa, haina shida sawa. Tutaongea basi, tutaelewana hata nyumbani.
Unaongea na nani?
Kwa sababu unanidhalilisha kwa huyu mfanyakazi wako.
Nakudhalilisha nini? Wewe hujanidhalilisha. Kumbe wewe ni binafsi wewe mwanaume.
Haya maswala basi sawa, ngoja sawa, tutaongea nyumbani basi. Ngoja mimi nikuache. Maana naona sasa hivi una hasira kwa sababu tukiendelea kuongea hapa ina maana kama tuna huu unamjengea picha gani sasa huyu hapa? Uliye naye humu ndani unamjengea picha gani?
Hebu nenda bwana, mimi usiniage. Kwani wakati unakuja hapa ulinipigia simu ukaniambia mke wangu nakuja? Si umekuja mwenyewe?
Basi sawa, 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 sawa.
Aya, nenda.
Lakini tafadhali no.
Nenda baba, nenda. Sitaki kusikia cha tafadhali, nenda.
Sawa, sawa, mimi naondoka. Lakini tutaongea nyumbani nadhani. Sawa.
Yaani kwa hiyo kaka ndio hivyo mwanangu. Yaani mwanangu mimi nimechanganyikiwa. Yaani sielewi, unajua sielewi. Na unajua kabisa shemeji yako yani sio muelewa hata kidogo mwanangu. Kwa hiyo please mwanangu, naomba ufanye hivyo kama nilivyokuambia. Nenda kaongee naye basi tafadhali.
Usijali. Kwanza pole. Na mkeo ninavyomfahamu. Nitajaribu kuongea naye. Ila kabla sijaongea naye, muda wangu sasa nafanya kazi pale. Nitamuuliza nijue jinsi gani ya kumwingilia mkeo, kwa sababu wanawake akisha charuka kama vile huwa ni wa moto. Ngoja mimi nimsubiri dogo arudi, kwa sababu najua ulivyoondoka pale utakuwa umezungumza nyuma. Kwa hiyo akisha niambia najua naanzia wapi. Yeye natumaini kitu kitakaa sawa.
Yaani mwanangu nitashukuru sana ukiongea naye. Kwa sababu yani unajua yani mimi nashindwa hata kuelewa. Nimejaribu kujitetea ninavyoweza kwa yule mke wangu. Lakini sio muelewa hata kidogo. Unajua kaka, watu wembamba wana shida sana. Yaani watu wembamba sio waelewa hata kidogo. Yaani at least kidogo angekuwa na mwili au angekuwa mnene. Angekuwa mwelewa kidogo, lakini watu wembamba mwanangu wanagubu. Yaani mke wangu yani da. Kwa hiyo kaka ndio hivyo. Yaani mimi mwenzako hapa naongea lakini akili haipo hapa.
Au ulishapita naye. Kwa hiyo maana kaonja utamu wa tunda hasa anang'ang'ania.
Kaka hapo tutakusiana sasa.
Maana nakufahamu vizuri shehe wewe. Una kazi mbovu wewe.
Hapana kaka. Ila ukweli mimi nakwambia kwa sababu wewe ni mwanangu. Yule demu kweli mimi namfahamu. Nilimkataa pale ila namfahamu kweli. Na ananifuatilia sana yule dada. Ila mimi simtaki mwanangu, demu ni mweusi. Na unajua kabisa mimi na watu weusi wapi na wapi.
Mimi nashangaa Wasukuma vitu vyenu hivi vyeupe.
Demu mwanangu ni mweusi.
Sasa kaka, makombo kama yale kuepuka kero unaniletea hata mimi.
Mwanangu hapo umeongea. Ila mimi kitu ambacho mimi nakihofia, sasa sitaki kumchiti mke wangu, unajua. Unajua kabisa mimi chemistry ya mke wangu na mimi na mke wangu ilivyo. Kwa hiyo sidhani kama mimi naweza nikawa na haja nyingine ya kuwa na mtu mwingine kule. Sasa nashangaa yule dada kaning'ang'ania sana mzee.
Au ulishapita naye. Kwa hiyo maana kaonja utamu wa tunda hasa anang'ang'ania.
Ah, kaka hapo tunakoseana ndugu yangu sasa. Sasa mimi nipite wapi na wapi? Wakati nimemwambia nishamkataa. Yaani hapo kwanza tuliwasiliana mpaka namba nilikuwa nayo, ikabidi ni mblock. Sasa hapo kama bahati mbaya hivi. Kwa sababu yule mke wangu hamjui. Ile naenda tu ofisini kwake tumegumiana mle ndani.
Pole. Sema hakuna kilichoharibika. Uzuri wa shemeji tunaheshimiana. Kwa hiyo nitajaribu jinsi gani ya kuongea naye. Mimi natumaini kila kitu kitakaa sawa. Wewe kuwa na amani, sawa? Ndugu yangu.
Basi poa kaka, ngoja mimi nijiachie kwa sababu hapa kichwa hakiko sawa kabisa. Nataka niende nyumbani nikapoe, nimsubiri kwanza aje, nianze kuongea naye yani mimi mwenyewe taratibu taratibu. Unaelewa?
Usijali, wewe nenda kapumzika.
Basi poa kaka, tutawasiliana mwanangu nadhani.
Hamna shida ndugu yangu.
Haya poa.
Da. Hivi videm vingine vichangamoto. Sasa mtu unatokaje kazi, unatoka mguu mmoja mguu mbili unaenda kazini kwa mtu. Unajitambulisha, wewe mtaka mtu si unakutana naye vichochoroni jamani. Mbona tufuate hata watu kama sisi? Sema jamangu inabidi nimsaidie maana yake. Akifukuzwa yule mwanamke pale. Maana yake kibenteni yule mshikaji da. Aya bana. Wewe Ashley. Njoo hapa.
Shikamoo.
Hiyo shikamoo kubaki nayo. Kaa kwanza. Sasa mdogo wangu ndo umetoka kazini umechoka hata unioni hapo.
Jamani kaka, mimi nimechoka kama nini siku ya leo. Yaani ninavyokuambia wewe acha tu.
Sema mdogo wangu anapenda kudeka.
Sasa kaka jamani, kuna baba humo ndani, kuna mama humo ndani.
Kwa hiyo nataka usemaje?
Sasa nisemaje? Humo ndani nipo mimi na wewe tu, na ndo kaka yangu na mimi ndo mdogo wako wa mwisho, kipenzi chako. Sasa nisipodeka kwako nitadeka kwa nani?
Sawa deka, lakini si umeniona. Njoo nisalimie kakaangu kwema. Sasa mimi nitajuaje kama mdogo wangu umefanya kazi umechoka? Pole mama wangu, pole. Ehe. Kwanza na kitu nataka nikuuliza. Ila naomba usinifiche, sawa? Kwanza nataka uniambie kazini kwenu. Kumetokea nini leo?
Yaani wewe acha tu.
Yaani niache kivipi? Manake Magembe kaja hapa hoi hai. Anadai kwamba kazini, alikuja kazini kwa mke wake hapo kwa saluni. Sijui kumetokea nini na mke wake umecharuana, kapitia kwanza hapa, yani hata nimeshindwa hata kumuelewa. Nikasema hapa kwa sababu mdogo wangu anafanya kazi huko, nitakuja nitamuuliza. Sasa nataka uniambie usinifiche. Huko kwa Magembe kumetokea nini?
Sasa kaka, mimi nitajua kipi hapo? Kagombana na mkewe. Kuna mdada alikuja kusuka. Kwa nikawa namfumua ili tufanyaje tumsuke. Ghafla akaja Magembe shemeji. Alivyokuja yule mdada baada ya kumuona akasema, "Magembe, ina maana umeniblock?" Ndio makosa kaanzia pale. Mimi nikasema ngoja niangalie movie ambayo ya live. Mbaya zaidi sasa kaka, yaani mimi nilitamani kucheka mwanzo mpaka nikasema hapa kumenoga. Nakwambia.
Kwa hiyo nataka uniambie ni Magembe ndo kamblock yule dada ambaye kaja kusuka pale, si ndio? Kwa hiyo ina maana alikuwa ni mtu na mtu wake, walikuwa wanajuana.
Nionekana anajuana kwa sababu hata kwanza mimi nikiangalia kwa ninavyohisi yule mdada akaanza kumtongoza Magembe. Ndio maana.
Wewe naacha kuzidisha chumvi.
Ah, bana kweli sasa mpaka mwanaume anamblock mwanamke. Toka lini wanaume nyinyi
Na mke wa Magembe baada ya kusikia mwanamke kuongea kumwambia bwanake Magembe amemblock, yeye akachukua uamuzi gani?
kiliwaka?
Waacha.
Ehe.
Sasa wewe kutetea.
Mimi natetea kitu gani wakati mimi napiga shot, wide, mid, yani kila za aina ni shot za ngumi, mkono anavyokunja, anavyotiana ngumi usoni, sijui wapi, kachambo anakwambia Magembe kachambo, lakini Magembe akasemaje? Oh, mimi naweza kuwa na mwanamke kama yule kati kama gunia la mkaa. Mimi nikasema mtume.
Yaani
Kumesha noga anavyokwambia.
wewe usiniambie, yaani Magembe kamwambia mwanamke mweusi kagunia la mkaa.
Mimi nikasema jioni kama kamwagiwa dai.
Kwa Magembe anadharau.
Wewe nilicheka afu nikasema wewe kaka wewe ujioni. Akacha mwenye kama mpaka dai hapo sijui mpaka kio mwenzetu.
Basi sawa, ni tu nataka nikuulize, ila nimekupikia hapo chakula, mimi nakujua kabisa unapenda ubobo na samaki, nimekuwekea hapo ndani.
Ah, samaki umeweka nazi.
Yes. Hala, kama kawaida. Alafu kwa unanipita hapo kunisalimia sitaki, nishanuna. Mimi sitaki hata ya kinafiki. Kama ngopo sijapiga ungenikisi. Sio kama unapita.
Kaka.
Nenda bana. Alafu sikia, wewe nishakwambia biashara za kuvaa vinguo vyako vya kuonyesha onyesha hizo mimi si mind. Sio, umenielewa? Sasa ndongo gani hizi? Hebu nenda huko. Kaone.
Njoo. Hivi Mati mke wangu, ina maana kwamba unataka kunipita tu hapa hujaniona? Au ndo bado umeyashikilia yale maneno ambayo tuliongea kule na kile kitu ambacho kilitokea kule, si ndo maana yake?
Unajiulizisha nini ambacho ukijui? Yaani kumbe unajua makosa yako, afu unajifanya eti unauliza. Hivi wewe mwanaume ni mwanaume gani wewe ambaye hujiheshimu? Unajua mimi nasumbuliwa kiasi gani huko barabarani na wanaume? Au unahisi kwamba labda wewe ndo mzuri sana, labda HB sana? Mimi mwenyewe pia ni mzuri. Nikiamua kutumia uzuri wangu nafikiri sijui kama tunaweza tukaishi hapa ndani. Tutagombana hapa kila siku.
Hebu nisikize wewe mwanamke. Hivi kwani mara ngapi kwamba nikwambie yule dada mimi simjui? Mimi siwezi kukubali kitu ambacho wewe unakihitaji nikikubali, ingali kwamba mimi sikifanyi. Mimi sio chizi. Mimi sio mwenda wazimu. Unaelewa? Mimi nakupenda sana mke wangu na ndio maana nakuthamini mno. Nilichukua jukumu la kukuoa kukuweka ndani kwa sababu nilikuwa natambua hisia zako zikoje. Na mimi pia nilikuwa na hisia kwako, unaelewa? Kwa hiyo ndio maana nikachukua jukumu mimi la kukuoa na kukuweka humu ndani. Sasa unaponilazimisha mimi kukubali jambo ambalo mimi silifanye, unaponikomandi mimi kukubali kitu ambacho sijawahi kufikiria kukifanya, unanikosea, unajua.
Usininyoshe kidole. Sikia nikwambie. Usiniforce na mimi kukubali hicho unachokiamini wewe. Yule mwanamke sio chizi mpaka atoke huko aje saluni kwangu mimi kunisonya. Yule ni mwanamke wako na ndio maana alipata ujasiri wa kuja kunitukana mimi. Sasa sikia. Kama unajiona kwamba wewe unayaweza sana hayo maswala, mimi ndo nitakuwa mwanzilishi sasa. Yaani nikianzisha sasa hivi utachukia nakwambia.
Please Mati, calm down baby. Unajua nini? Mimi sipendi uwe hivyo, unajua eh?
Napenda wewe ukiwa na furaha muda wote. Sasa unapokuwa umenuna hivyo, unapokuwa uko hivyo, yani unanifanya mimi na confuse kabisa, nakuwa siko kwenye, yani siko sawa unajua. Tafadhali unajua. Please nisamehe kama kuna kitu ambacho nimekuuzi, lakini mimi naahidi kwamba mimi kitu ambacho wewe unakiwaza mimi sikifanyi kwenye maisha yangu. Nakupenda sana mke wangu unajua.
Hivi kwa nini nyewe wanaume mnakuwaga mna maneno mengi sana? Tena ambayo hayana hata vitendo. Wewe ungekuwa unanipenda ungeniheshimu. Kile nilichofanyiwa pale ni dharau, tena ya ajabu sana. Kwa nini mimi nidharaulike? Eti ni mke wa mtu afu nadharaulika.
Hivi Mati, mimi nitumie lugha gani sasa ili mradi unielewe?
Kwa hiyo sasa unanipandishia sauti. Umevuka mipaka we baba. Sikia nikwambie, mimi sio mwanamke wa hivyo. Hujanitoa chini ya mti mimi. Muda wowote saa yoyote naweza nikaondoka. Sasa sikia. Kuanzia sasa hivi majukumu yote ya hapa ndani utayafanya mwenyewe. Mimi siwezi kukufanyia kazi hapa kama house girl, alafu kumbe una wanawake zako huko. Basi haja zako zote za msingi ukafanyiwe na uwe malaya wako.
Mati. Mati, please forgive me. Mati, please please please, naomba unielewe. Sasa mama, ukitaka mimi nifanye vyote vitu vya ndani humo, alafu kazi mimi nafanya saa ngapi?
Utajua mwenyewe. Hiyo hainihusu.
Please mke wangu. Tafadhali basi nielewe.
Utajua wewe.
Mati, Mati mke wangu. Ndio shida ya kuwa watu wembamba sasa ndo hii. Yaani vitu vyembamba yani vibisha vielewage hata kuelewa yani. Si kamezaliwa Tanga, si kamezaliwa wapi? Maana vyembamba vinatokea Tanga huko.
Nafikiri shemeji tumetoka tumezungumza mengi. Ila kusisitiza sana shemeji yangu. Mimi Bwana Magembe ameniambia kila kitu kinachohusiana na wewe. Najua mzozo wenu mzima. Lakini shemeji yangu yule ni binadamu na mwenyewe amekiri kwamba yule mtu hajawahi kudate naye. Ni kwamba tu dada tu anazidi kumsumbua mshikaji. Hebu jaribuni kusahihisha makosa yenu ili mradi kila mtu awe sawa na mwenzie.
Hivi Shem, Magembe amekuelezea vizuri kweli kilichotokea? Kwa hiyo shemeji, unahisi kwamba ni rahisi sana mimi kumsamehe Magembe? Siwezi kwa sababu yani amenikosea sana.
Najua jinsi gani anavyoumiza. Ila sisi watu wazima tunaambiwa funika kombe mwanadamu apite. Alafu isitoshe Magembe ana mapenzi ya dhati sana na wewe. Alafu isitoshe shemeji, wewe na Magembe mmetoka mbali. Hivi kweli mtu wa juzi juzi aje avuruge mahusiano yetu ya juzi, yaani mahusiano moja kwa muda mrefu kweli?
Ila unajua nimeumia sana. Unajua mume wangu mimi nampenda. Lakini kwa hiki alichofanya leo, yani sidhani kama nitamsamehe kwa kweli.
Ah, shemeji, wahenga wanasema funika kombe mwanadamu apite.
Hata mimi sijasema kwamba namuacha mume wangu. Ila nataka tu nimpe fundisho. Yaani kwa kipindi hiki nafanya kama darasa kwake. Lazima nimnunie hata wiki nzima.
Sasa hapo shemeji, katika kumnunia, yule ni mtu mzima, anakula, anashiba, eh? Utakuwa usimnyime vyote. Mchana mnanuniana, usiku mnapatana. Umeelewa? Isitoshe shemeji, yaani mimi nikikaa na Magembe ananizungumzia sana kuhusu wewe. Na ni mwanaume ambaye ana ndoto kufanya mengi sana kwa ajili yako. Labda tu nikwambie, kutoa wasiwasi na nikwambie ukweli, Magembe anakupenda sana. Tena sana. Kwa hiyo, hebu jaribu kumpa nafasi ya mwisho. Jaribu kumpa last chance afu uone. Mimi nakwambia ule ukweli. Na trip hii ukimpa nafasi, akikosea shemeji yangu, nifuate. Uniambie bwana shemeji, yule mtu wako ulimdhamini, nikampa moyo wangu. Uone jinsi gani. Yule Magembe mimi anishindi, tunampiga ipasavyo. Wewe ukimpiga kushoto mimi nampiga kulia. Sio umeelewa shemeji yangu?
Nitayafanyia kazi hayo ulioniambia, lakini kwa sasa siwezi nikakupa jibu moja kwa moja eti nimemsamehe ama vipi.
Basi wewe kweli shemeji yangu. Na hata hivyo mimi sifiki nyumbani kwa sababu kuna mgeni wangu anakuja hapa ananisikilizia. Kwa hiyo mimi nikuache, utanisalimia bwana Magembe kama yupo. Maana nimempigia simu yake naona haipatikani. Ila yangu ni hayo tu.
Sawa Shem, karibu nyumbani.
Ah, shemeji yangu basi ngoja mimi nikuache.
Haya, karibu nyumbani.
Ah, bana shemu huyo.
Karibu shemeji yangu.
Wow, asante. Naona shemeji yangu ofisi napamba moto siku hizi.
Kwa juhudi zangu, si unajua mimi napenda kupambana kuliko kitu chochote.
Yeah, of course. Maisha sasa hivi ni kupambana. Ah, ila ni muda tujaonana toka tunaonana tena.
Mara mwisho ni siku ile umekuja kumwombea msamaha Magembe. Ndio tulikutana mpaka leo tujaonana tena.
Anyway, hata hivyo sio wewe ulionileta hapa leo. Ngoja tumkusalimie shemeji yangu, nimekumiss sana. Mjini.
Usitake kuniambia umetoka huko kuja kunisalimia tu shemeji na masiara wewe. Yaani utoke huko uje tu kunisalimia.
Mimi najua shemeji yangu utakuwa tu uko bored, umeboeka labda maybe kwa sababu na sijui kama siku hizi mnashata kitanda kweli na bwana kaka. Hebu niambie kidogo basi nimueleze basi.
Hatushai nini? Haimaanishi kwamba tumeachana. Ni changamoto tu.
Hebu tuache utani shemeji yangu. Hivi unajua shemeji yangu ni mzuri sana. Alafu nikuangalie mpaka chini, mtoto fulani umenyoka. Una macho fulani hivi ya goroli. Kapua Msomali. Ni basi tu. Ye tukiongea tukizungumza ule ukweli na tukiongea ule ukweli wa Mungu. Wewe una pepo yako. Kati mtoto tunda alafu shemeji yangu yeye ni mrembo, mbona vinywele nywele hivyo msuko huo. Unajua wewe ni mrembo kabisa. Duniani hakuna.
Ushaanza kuchangamka. Unanisifia kiasi hicho jamani? Magembe angekuwepo hapo ungeweza kunisifia kama unavyonisifia.
Kwani Magembe nani bwana?
Magembe my husband.
Unajua ngwambie kitu kimoja shemeji yangu. Katika maisha watu wa kucheka nao ni mashemeji. Alafu sio mimi bachela nini? Kwa hiyo maana sina kucheka naye, nikasema ngoja ni asubuhi asubuhi.
Wewe shemeji, wewe unajua ndo nimefungua ofisi hapa sasa hivi. Unaniletea story nyingi, nashindwa hata kufanya vitu vyangu jamani.
Ah bwana shemeji, kama mzuri usiambiwe, wewe mzuri bwana.
Hapana. Wewe tutaongea baadaye bwana. Mimi acha niendelee na kazi sasa hivi.
Unajua shemeji yangu una macho vya aibu aibu hivi, lakini da ni hatari mkavu.
Makubwa. Wewe unajipya wewe bila shaka.
Najipya wapi? Nipita nikuangalie tu shemeji. Alafu tu macho yako hivyo. Usiniangalie hivyo. Na kapua kapua kidogo kidogo. Ah, sasa shemeji umenyoka. Yaani na kanguo tukipiga leo iko yani kanguo fulani hivi.
Kazi ya Magembe jamani, napendeza kwa ajili yake unajua.
Sasa kama kazi yangu mbona umpi?
Mwenyewe nishakufa nimeoza pale na vile vijimpozi vyake.
Yaani wewe mdada, nakuangalia mpaka nashindwa hata nikufananishe na nini yani. Hivi ni kitu gani ambacho wewe kilikufanya mpaka siku uniharibie? Eh? Hujui kukausha. Hujui kusoma mambo hapo? Eh? Yaani nina hasira na wewe, natamani sio nikufanye kitu gani ile ambacho mimi naweza nikakufanya labda nikalizika moyo wangu. Unajua mpaka sababu umeniharibia sana.
Lakini ungepokea simu, ungejibu meseji zangu, yote yasingetokea. Wewe ungenipigia tu bwana, mimi labda sikutaki au ile jibu mimi nimekubaliana nalo, lakini wewe umeamua kuniblock. Sasa mimi ningefanyaje?
Unayoongea unajisikia kweli wewe? Unajisikia na kuuliza? Nisikize nikwambie. Yaani umeniharibia vya kutosha. Alafu nilikwambia mimi mke wangu nampenda unavyofikiria, yani sidhani kama kuna mtu yeyote anaweza kuingia kwenye nafasi yake.
Sikia. Kuanzia leo sitaki mazoea na wewe. Nasema kuanzia leo sitaki mazoea na wewe. Tena ukiniona kama hivi njiani, pita kulia, mimi nipite kushoto. Nitakuzingua, unajua. Nitakuzingua.
Yaani Magembe bwana. Yaani kila kitu unapenda kunitania. Si unajua kabisa mimi nishakupenda. Kwako sijiwezi. Yaani tusizoeane kivipi sasa? Eh? Kivipi yani kirahisi tu mimi na wewe tuachane. Nimekwambia mimi nakupenda, nahitaji wewe mume wangu. Nitaishije mimi?
Yaani unajua kabisa mimi nishakupenda. Kampende baba yako. Oya, sikia. Sitaki kuongea mara mbili mbili.
Kaka, mbona kama upo sawa? Una shida gani?
Dadangu wewe acha. Ni kweli mimi siko sawa. Kichwa changu hakiko sawa kabisa. Yaani hapa nahisi kuchanganyikiwa tu. Kitu ambacho kinanifanya mimi nisiwe sawa ni wifi yako. Nimegombana mimi na wifi yako.
Shida nini mpaka mnagombana kaka? Kaka, isiwe umemkorofisha wifi yangu unasema umegombana naye, kumbe mkorofi ni wewe mwenyewe.
Dadangu, unajua fika kabisa mimi nampenda sana wifi yako. Na sidhani kama kuna kitu chochote ambacho naweza nikamfanyia labda cha kumkwaza. Afu kitu chenyewe ambacho tumegombania ni kitu kidogo sana dadangu. Nimejaribu sana kujishusha, nimejaribu sana kumuomba msamaha, lakini amekuwa sio mwelewa hata kidogo. Kuna dada alikuja pale saluni kwake, ni mteja. Sasa unajua mimi Jumapili huwa siendi kazini. Nikabidi nikasema labda ngoja niende nikamtembelee mke wangu. Yule dada nilipofika pale kaniita, ananijua. Akanadai kwamba labda nimemblock namba kila kipiga inatumika. Alafu kingine sisi tuliongea kitu gani ambacho nilimwahidi kwamba nitampa majibu. Sasa kaongea sana, alipotoka pale mke wangu mimi kashauti sana, kashauti mno. Kiukweli mimi dada siko sawa.
Shilei, njoo mara moja.
Abe dada.
Nakumbuka wakati tunatoka nyumbani uliniambia kuna kitu unataka kuongea na mimi. Ni kitu gani hicho?
Ni kweli dada. Ila siku hizi nakuona kama haupo sawa, tofauti na mwanzo nilivyokuzoea. Kuna shida gani?
Wewe unahisi nini?
Hakuna ninachohisi, ila labda tu nikuulize. Wewe na shemeji kuna nini kati yenu?
Yaani mtoto unachekesha wewe. Mimi na shemeji yako hatuna changamoto yoyote. Ila unajua wewe ni mtoto bado eh? Kuna vitu vingine ukiviona wewe unaviacha tu kama vilivyo, kwa sababu hata nikikwambia changamoto nilizonazo sidhani kama unaweza ukanishauri kitu au ukanisaidia kitu. Kwa hiyo kuwa kawaida tu.
Pole sana kaka.
Lakini nisije nikaja nyumbani kaka huko nikakuta wewe ndio mkorofi. Maana wifi yangu namjua sana, namjua vizuri tu.
Hapana dada yangu. Nimepitia hapa kwa sababu ya kutaka msaada kwako. Najua wewe ni dada yangu na unapenda mimi kakako niwe na furaha. Kwa hiyo mimi dada yangu nakuomba please please please. Nenda kaongee na wifi yako na imani atakaa sawa endapo kama atakusikiliza. Wewe ni wa kike na yule ni wa kike. Kwa hiyo mtaelewana.
Sawa kakaangu, mimi nitakuja nyumbani nitaongea na wifi, nina imani atanielewa. Usijali.
Basi sawa dada yangu, mimi nashukuru kwa hilo. Basi wache mimi niondoke kwa sababu nilikuja tu kwa kukupa taarifa ili mradi unifanyie msaada. Mimi kakako siko sawa kabisa.
Sawa basi, usubirie nipike tule kaka.
Asante dadangu. Nadhani nitaenda kula mbele kwa mbele. Wewe endelea tu kupika, nadhani utakula na familia yako.
Haya sawa.
Basi sawa, ngoja mimi niondoke zangu.
Haya, karibu tena kaka.
Basi sawa. Maana nishakuzoea mwanzo, tukija kazini kama hivi tunafurahi, tunacheka kwanza nini.
Ni kweli mdogo wangu unachokisema, siko sawa, lakini siwezi nikakwambia wewe changamoto unazopitia kwenye ndoa yangu. Unajua wewe bado mdogo sana. Hata kama nikikwambia hauwezi kunisaidia kitu chochote wala hauwezi kunishauri kitu kikaingia akilini. Kwa hiyo kama unaendelea kunionea huruma, wewe nionee tu huruma. Lakini siwezi kukuambia chochote.
Okay, fine. Mimi sina lingine. Ngoja kwanza niendelee na usafi huko.
Sawa, kazi njema mdogo wangu.
Naye pia dada.
Haya.
Umekuja?
Mume wangu, mimi nilikuwa na shida na wewe.
Shida gani?
Nataka niombe ruhusa, nataka niende kule kwa kaka, maana kuna shida nyumbani.
Sasa umenisubiri mpaka naondoka ndo unaniita kweli lakini.
Sema tu mume wangu mambo mengi, nimejisahau tu, nisamee kwa hilo. Ila mimi naomba tu nipe ruhusa nikamuone kwanza kaka kule nyumbani.
Leo kuna nini huko?
Kuna ugomvi?
Sasa siku hizi umekuwa mtu wa kusuluhisha ugomvi wa watu.
Hapana mume wangu, sio hivyo, lakini kumbuka yule ni kakaangu. Inabidi niende nisikilize ni kitu gani kinaendelea pale nyumbani.
Ah, sawa nenda. Ila si unajua tena mimi naondoka saa hizi kurudi kwangu usiku. Sasa na hapa nyumbani tunapoondoka wote, ujue kama hamna mtu ambaye anaweza, usalama unakuwa mdogo. Kwa hiyo unapoenda ujue kwamba wae kurudi.
Usijali kuhusu hilo, mimi nitawahi. Maana naenda mara moja afu narudi.
Sawa.
Afadhali nimekuona wifi yangu. Huu mguu ulikuwa wapi?
Karibu wifi yangu.
Asante. Mimi nimekuja tu kwa jambo moja wifi yangu. Kaka jana alinifuata akanielezea kila kitu kinachoendelea. Shida iko wapi wifi?
Wifi, mimi na kaka yako hatuna changamoto yoyote ile ambayo inaweza ikatufanya tukashindwa kuelewana. Ila mimi nafikiri ni wasiwasi wake tu ndio maana alikuja kukuambia, kwa sababu nimekasirika, simuongeleshi. Labda ndio sababu alikuja kukuambia, lakini mimi siwezi kuachana na mume wangu kwa changamoto ndogo kama hii. Ni yeye tu ana haraka ya mimi kumuelewa kile ambacho amenifanyia. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wifi yangu.
Haya sawa, lakini umsamee tu basi, adhabu uliyompa inatosha. Msamee tu.
Sawa wifi yangu, mimi nimekuelewa.
Wifi, unajua hata wewe ni mwanamke. Kuna siku itakutokea kama ile ambalo limenitokea mimi. Huwezi kumpa msamaha mtu moja kwa moja wakati amefanya kosa na kosa linaonekana. Lazima umpe kipengele ambacho kitamfanya yeye ajifunze, siku nyingine asiweze kurudia kufanya hicho alichokifanya. Kwa hiyo mimi sio kwamba nitamwacha mume wangu au labda ndo nimemchukia mazima, hapana. Mimi mume wangu nampenda sana na unajua hilo pia. Mimi nitamsamehe kama ambavyo wewe unataka, ila niache nifikirie kwanza japo siku moja ya leo.
Basi sawa wifi, mi nashukuru umenielewa, asante.
Aya, mimi hapa umekuta ndo natoka naenda zangu kazini, kwa hiyo utanisamehe wifi yangu, sirudi tena ndani.
Hata usijali, mi mwenyewe na harakati zangu huko, kuna sehemu naenda.
Basi sawa, acha mimi niende.
Haya sawa wifi, nakupenda.
Nakupenda pia wifi yangu.
Agi, nadhani nimeitikia wito wako. Ulikuwa na shida gani?
Sasa na wewe. Sasa unaongea swala hilo hilo. Kwani ulikuwa unanifanyia hivi? Mimi mzee nakupenda. Na nahitaji uwe mwanaume wa ndoto zangu. Yaani nimetembea sehemu nyingi, nimeona wakaka wazuri, mahandsome boy wenye hela zao. Lakini mimi nimevutiwa na wewe.
Hivi wewe? Hivi kwani mara ngapi nikwambie kwamba mimi sikuhitaji? Nilishawahi kukwambia kwamba mimi na mke. Kwa hiyo hilo swala ambalo wewe unalitaka liwe haliwezi kuwa.
Magembe. Kwani na mimi si mwanamke kama wewe mwanamke wangu? Eh? Kwani mwanamke anakupa nini? Chochote utakachokitaka mwenyewe pia naweza nikakupa. Eh? Kama watoto nitakuzalia, biashara nitakufungulia. Mimi mwenyewe unaniona hapa nilipo. Kwetu nimezaliwa nipo peke yangu. Kwa wazazi wangu wameniachia mali nyingi. Yaani nina uwezo wa kukulisha wewe mpaka watoto zako.
Hivi wewe dada, mbona king'anizi sana? Unajua wewe ni dada mzuri sana. Ya, na ukitembea huko barabarani, sidhani kama kuna mwanaume yeyote ambao utakutana naye akashindwa kukusimamisha na kukuongelesha. Atashindwa kukuomba namba yako ama atashindwa kukutongoza. Kwa hiyo basi, kwa nini usipate watu wengine huko barabarani au usiwe na watu wengine huko? Kwa nini mimi lakini? Sikiza nikwambie. Huwezi kunidanganya mimi kwa sababu ya mali na pesa. Afu mimi ni mtoto wa kiume. Sina ulemavu wowote. Nina nguvu, nina uwezo wa kupambana. Kwa hivyo vitu ambavyo unaviongelea wewe, nina uwezo wa kufight na nikavipata. Kwa hiyo basi, naomba uniache.
Magembe bwana, usinifanyie hivyo. Ona unajisema mpaka watu wananiangalia. Kwa nini lakini? Kwa nini nikose kukupenda wewe babangu?
Okay, sawa, sawa. Naomba unipe muda nifikirie swala ambalo wewe unaniambia mimi. Kwa sababu uzuri ni kwamba wewe una namba yangu na mimi nina namba yako. Kwa hiyo nikiwa tayari mimi nitakucheki. Wala tu usijali.
Kweli kabisa.
Ya, kweli. Basi naomba niondoke mimi.
Basi sawa, nategemea majibu mazuri kutoka kwako.
Sawa.
Haya. I love you.
Tajiri. We baba.
Vipi kaka?
Sasa ndugu yangu ndio hela gani ya mchana hii? Kwa sababu hapo ni mtumbana ingie humu ndani kwa kulala hiyo. Yaani angekomba kila kitu hadi box angeondoka na angekuachia na maruda yako tu.
Nimelala wapi ndugu yangu? Mimi siko sawa.
Kaka nimegonga mlango. Yaani nimegonga mlango mpaka mlango wenyewe ukanionea huruma kaka, ingia ndani. Sije vile vikota sugu kama wanawake wanaopaka mikorogo. Maka gota sugu, umeona? Umeona gota sugu kaka. Kweli ndugu yangu.
Ah, Yaani hata sauti sijasikia mwanangu. Sijasikia kabisa hata sauti. Da, samahani sana hilo ndugu yangu. Karibu sana.
Mimi karibishwa na mlango bwana. Sasa kaka, hata kama uko sawa, una mawazo na stress, ndio ufungue ofisi. Manake nimeenda pale kazini kwako leo na siku ya tatu na ufungue ofisi. Napiga simu wokoti. Kaka, ni haya haya unayojua mimi, kuna mengine.
Unajua wewe ni ndugu yangu wa karibu. Matatizo yangu sidhani kama uyajui. Unayajua kila kitu. Na hapa kaka, mimi nilipo siko sawa kabisa ni. Kuanzia kimwili, akili, yani kila kitu ambacho kinanihusu mimi hakiko sawa.
Hebu acha masiala, kuwa serious. Pole sana ndugu yangu. Lakini kaka, hata hivyo changamoto ndogo kama hizi za maisha, migongano kama hii, zisikupelekee ukashindwa kufanya mambo mengine, kwa sababu kuna kazi na mambo mengine lazima yaendelee. Eh? Unajua mimi nimetoka pale kazini kwako, baada ya kuja hapa kutoja fungua kabidi nipite kwa shemeji. Ndio shemeji akaniambia bwana Magembe yuko nyumbani. Ndio ikabidi mimi nitoke mguu mosi mguu pili nije hapa. Ndugu yangu, unajua siku hizi unakonda. Umeona ile shati? Zamani sio ulivaa ile. Eh?
Na leo nimevaa ndio maana nimefanya mpaka nawaza sana sasa hivi. Sasa hivi. Usifunge kaka, hata kufanya hivi nilikuwa sikunji mikono. Kwa hiyo hebu kaka sikiliza ndugu yangu nikwambie. Yaani unajua mimi nimejaribu sana kumuelezea lakini naona kama hatuelewani. Yaani imefikia stage sasa hata tukiwa tunalala tunawekeana mipaka. Yaani ndio kitu ambacho kinaniumiza. Alafu kiangalia mimi ni mtoto wa kiume pia nina hisia. Si unaelewa? Kwa hiyo kwamba tunapokuwa tunawekeana mipaka, vichupa vinaweza vikajaa, vinajaa vichupa kaka, unafikiri mimi nafanyaje? Alafu mimi nina mke sasa. Eh?
Wewe unasema kufanya kazi huko.
Ah, sio kama kufanyi kazi. Wewe subiri vichupa vijaa afu uone kama kufanyi kazi. Ah, sio kubaka kaka.
Utambaka sasa.
Yaani nitachukua maamuzi mengine ambayo mwenyewe sitaki hata kuyachukua kwenye akili yangu.
Sema kaka, katika maisha kuna kujifunza kitu. Unajua muda mwingine kaka, bitu badilike. Hawa wanawake minuka minuka mikojo hawa. Wanawake hata bwashingo hajatoka hata kusafisha nguo zao vijui vizuri. Wanatuharibia sana maisha yetu. Unajua mwanamke anajitambua si kufanyia ule ujinga aliofanyia kaka demu. Unajua ndugu yangu siku hizi umebadilika, unafubaa unapauka. Na kuomba kitu kimoja. Kama nako kademu. Yaani kama unaendelea kuwasiliana naye, kaa mbali na sana kwa maisha yako. Ona kazini uingizi hela, unakaa mtu wa mawazo, na sijui kama umekula kweli ndugu yangu. Umekula kweli?
Chakula chenyewe kinapitika kaka. Alafu labda nikurekebishe kauli. Mimi sio kama labda na sui nini nini bado si mambo mengi, hapana. Na wewe unatambua kwamba mimi nampenda kiasi gani mke wangu. Kwa hiyo hata watu unaowasemea barabarani sio wapi wapi hao, mimi hapana.
Ah, ukweli unaujua wewe bwana. Mimi najaribu kunyosha tu njia.
Mambo dada.
Poa, habari?
Safi mzima.
Safi, si wewe?
Ah, mimi niko poa. Vipi, unaelekea wapi?
Naenda saluni.
Okay, sawa. Ama sio kuna kitu nataka niongee na wewe kama utojali.
Sawa, hamna shida. Halo, habari? Uko wapi? Ah, nakuja hapo sasa hivi. Aya, usijali. Samahani kaka, kuna simu ya dharura imeingia hapa, kwa hiyo nilikuwa naomba niende, tutaongea siku nyingine.
Samahani, kwa naomba unisikize hata mara moja tu.
Hapana, na wahi, maana na mteja saluni hapa.
Dada, kitu cha muhimu unajua.
Vipi mambo Aneti?
Poa, niambie.
Safi mzima?
Mimi mzima za wewe?
Ah, mimi Mungu anasaidia. Naona una sabuni vipi unaenda kuosha vyombo au kufua?
Naenda kufua.
Ah. Lakini siku leo nakuona kama upo sawa.
Kweli sipo sawa. Yaani nawaza sana, namwaza kakaangu. Ananipa mawazo sana yani.
Ah, yani kumtaja kakaako tu. Yaani kwanza ngoja nikupe mkanda mfupi. Unajua juzi kati kipindi nataka ningemshemshe zangu katika pita pita hivi napita chochoro moja hivi sikamkuta kakako. Kakako yupo na kijeba fulani hivi kidam fulani kifupi fupi. Ah, dakika mbili nashangaa naona kamziba mdomo anaanza kusukuma na ukutani. Kasema shida nini? Hii nikiangalia mbele hivi naona kuna mtu hapa anapita. Si unajua ile mdada fulani ile. Nashangaa mwanangu ile minuno tu nikasema hawa shida nini? Nikasema lao hapo kutakuwa na kitu tu. Haiwezekani from nowhere tu ati mtu aje yani ile afu mjifiche. Hapo kuna kitu, lazima kuna kitu. Ila kakako anavyoonekana yule kakako malaya kidogo. Mwambie aache umalaya. Atulie na ndoa yake. Wale wanawake hawaishi mjini hapa. Mwambie atulie bwana kwenye ndoa yake.
Kweli?
Serious.
Uliona kwa macho yako au ulihadithiwa?
Hivi unafikiri mimi ndio jana ni tukitunge story tunaje kwambie? Nimeona kwa macho yangu mawili. Mimi simjue Magembe mimi. Nisimjue. Namjua vizuri tu. Ile tunavyofanya sio.
Aisee. Sasa mimi nafanyeje hapo? Yaani sielewi, nimtetee nani, nimwache nani yani hapo. Sielewi mwenzako.
Yaani wewe umesikia? Ukinisikiza mimi sawa, ukisikiza watu wengine sawa, lakini mimi nimekupa hichi kitu cha umuhimu. Kaa nacho. Na ukitoka hapo ukamwambia kakako ajirekebishe. Maana unakuja kuaibika vibaya. Unajua mtaa wetu jinsi ulivyo huu.
Sawa, ila mimi nikuombe tu kitu kimoja. Usije ukamwambia wifi. Yaani nakuomba kabisa, nipo chini ya miguu yako. Usije ukamwambia wifi. Utakuwa umeniua mimi.
Anyway, mimi nitajitahidi nisimwambie, lakini sidhani mwenyewe unanijua, sio mgeni na mimi. Koo langu mimi kidogo lina matatizo. Yaani sasa yani huku likifunguka tu unajikuta natapika maneno yote. Ila tuomba Mungu kwamba libane, likibana na kanalo moyoni.
Amna bwana, usifanye hivyo, fanya tu kunisaidia. Maana mwenzako yeye ninawaza hapa sielewi.
Basi sawa, mimi sipoteze muda, huenda ukafue sio kwa vyombo, lakini mwambie Magembe ajirekebishe, ile tabia sio nzuri. Apunguze huu malaya. Malaya nini mjini hapa?
Sawa, nimekuelewa na asante kwa taarifa.
Sawa. Basi poa, mimi ngoja niingie zangu mshemishe. Ah, neti mwenyewe mwe. Na.
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba.
Mama, nimekuja mara kadhaa nyumbani kwako, lakini sijakukuta kabisa. Ndio maana nikakupigia simu nikakwambia ukitoka kazini upitie hapa.
Pole mwanangu, si unajua kazi zetu hizi zinatufanya tunakuwa busy sana, hatupati hata muda.
Mama, mimi mwenzako na changamoto na inanisumbua sana, inanipasua kichwa kabisa.
Changamoto gani tena mwanangu?
Ni hii ndoa yangu mama. Magembe ananichiti mama.
Anakuchiti? Unamaanisha nini?
Juzi kati hapa mama, kuna mtu alikuja saluni, mdada fulani hivi, akanikuta niko mimi na binti yangu wa kazi pale.
Ndiyo.
Basi akawa anafumuliwa nywele, mara Magembe akaingia pale. Tukasalimiana vizuri, nikampokea vizuri tu, tunajua ni mume wangu, kuna namna nilimpokea, akakaa. Sasa yule dada akaanza kusema anamfahamu Magembe, yaani alikurupuka tu akaita Magembe, Magembe akaitika. Mbona unanifanyia hivyo? Si nini? Akaanza kulalamika ni kama mtu anamfahamu, mara sijui umeniblock, sijui umenifanyia nini. Hivyo, yaani ni kama mtu anamfahamu. Nilivyombana mume wangu kumuuliza yule dada ni nani, mama huwezi kuamini. Magembe alikataa katu katu.
Unajua mwanangu, unaona haya majumba yanaficha siri nyingi.
Ndoa ni kitu ambacho kimebeba watu wawili, ni mioyo ya watu wawili iliyokubaliana na kuamua kwenda pamoja. Umenielewa? Lakini pia muhimili wa ndoa ni mwanamke. Mwanamke ana uwezo wa kuamua aibomoe ndoa au aijenge ndoa. Unanisikia?
Ndiyo mama.
Umenieleza habari hizo, nimezielewa. Ni kweli kwa namna moja ama nyingine lazima uumie katika hiyo hali ambayo uliiona pale. Ila mimi cha kukushauri na kukwambia ni kwamba kama Magembe alikuona wewe unafaa, akakuchukua kama mke, akakuheshimisha na watu wote wanajua kuwa wewe ni mke wake, basi hiyo inatosha sana kuendelea kumheshimu na kumuona kuwa yeye ni muhimu kwako, si ndio? Fuata.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini kuna wakati napitia maumivu makali sana. Na unatambua ni jinsi gani mama nampenda mume wangu.
Ninajua mwanangu. Wewe unamwamini Magembe?
Ndiyo, namwamini sana.
Unampenda, si ndio? Mimi nakushauri kwamba achana na hayo mambo. Usifuatilie mambo ya namna hiyo kwa sababu yatakuharibia ndoa yako. Umenielewa? Yaani fanya kama hamna kilichotokea. Utakapoanza kumuonyesha hasira, unavyoanza kumuonyesha matendo ambayo sio mazuri, utamfungulia njia aende kwa huyo mwanamke. Lakini kama utaamua kuendelea kumpenda, tena sasa hivi inatakiwa uongeze kabisa upendo. Fanya kama hamna kilichotokea. Ili hata kama alikuwa na uhusiano kweli na huyo mtu unayemsema, atajishtukia, atarudi kwenye mstari. Lakini wewe ukiendelea kureact kama yani labda kumlipa kisasi au labda kumchukia, hiyo utamfungulia njia ya kwenda kule. Kwa hiyo unachotakiwa, endelea kumpenda mume wako, endelea kumheshimu, usimuonyeshe reaction yoyote mbaya.
Sawa mama, nimekuelewa, lakini naamini mamangu umepitia changamoto nyingi sana mpaka sasa.
Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love. Nakupenda sana my love, my love.
Oa vipi mwanangu?
Ah, fresh mkiwa vipi kaka?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Mwanangu nimepita pale studio pale kaa siku tatu hivi mwanangu sijakuona. Vipi tena mwanangu?
Na mwanangu kiukweli mimi siko sawa. Yaani siko sawa kiakili mpaka kimwili mzee.
Ina maana kwa akili kwamba unamaanisha kwamba ulikuwa chizi?
Hilo ndo tatizo la wabongo mwanangu. Ukishasema hauko sawa ni unapelekwa kwenye tatizo la akili. Yaani kiufupi mwanangu. Yaani kuanzia mwili wangu yani hauko sawa mpaka sasa hivi. Najihisi homa homa yani mwanangu zimeniandama sana unajua.
Ah. Ya mwanangu siku tatu zote marendo yanakufanya ulale ndani mshikaji wangu. Yaani mwanangu, yani wewe mtoto wa kiume nini mwili mkubwa nini yani maoma ya ajabu ajabu malaria yanakufanya ulale.
Sasa kaka mkiwa, hayo mambo mengine mwanangu, ugonjwa ni ugonjwa unajua. Alafu sio kwamba malaria au homa inampata tu mtoto. Hata watu wazima tena inawapelekesha kweli. Unaona mpaka mimi yani kaka mimi naona baridi hapa sasa. Unaona nimevaa koti. Yaani jua linawaka hivi.
Shida ni kitu kimoja mwanangu. Wewe unakaa sana kwenye kile kiti mwanangu. Eh? Kwa sababu ni sio unatoka muda mwingine unafanya mazoezi nini mpaka malaria anakufanya ukae ndani mshikaji wangu. Cheki mtoto wa kiume yani. Huu mwaka kajua wa pili hajapata hata malaria.
Oh, mwanangu najisikia vibaya. Oya, oya, sikia kaka basi, maana mimi nilikuwa natoka naenda kununua dawa pharmacy.
Changamka mtoto wa kiume wewe.
Oya kaka, oya, oya mkiwa acha basi mwanangu. Yaani najisikia nitadondoka sasa hivi hapo unajua.
Ah, wewe ukidondoka nini mwanangu? Wewe dondoki mwanangu, changamka mtoto wa kiume. Eh?
Kaka, basi niache nifuate kwanza dawa.
Eh. Ah, unaenda kuchukua panado au sio? Mtoto wa kiume panado. Eh?
Yaani kaka unaniumiza unavyofanya vile mwanangu yani.
Au sio? Poa baridi mwanangu, enda kuchukua panado. Ah, enda kununua panado mwanangu. Baridi mimi nenda hivi mwanangu.
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro.
Da, samahani sana ndugu yangu.
Bila samahani.
Nadhani nimekusimamisha hatujuani kabisa. Ila Kuna jambo ambalo nataka niongee na wewe. Naomba uniwie radhi kaka.
Bila shaka nakusikiliza. Mambo gani hilo ndugu yangu?
Unajua kaka, wewe ni wa kiume na mimi ni wa kiume. Kwa hiyo nimeona sio vyema mimi nikae na hili jambo. Bora tu nikuite kwa vile tumekutana kama hivi, bora tu tukaongea kiume mwanangu tukamaliza. Unakumbuka siku ile uliona tukio?
Nalikumbuka vizuri sana ndugu yangu.
Vizuri. Kwa hiyo kaka, unajua mimi nimeoa na lile tukio sio zuri. Alafu ukiangalia mimi ndoa yangu iko kwenye hali mbaya. Na ndoa yangu mimi mwenyewe muda wote inaweza ikavunjika. Kwa hiyo kaka, mimi tu nakuomba ndugu yangu, kama unaweza kunistiri kama mimi mtoto wa mwanaume mwenzio, naomba unistiri ndugu yangu. Yaani mimi niko chini ya miguu yako, ndio maana nikakusomesha kukuomba kaka.
Una chochote kitu?
Yaani kaka, unavyomaanisha kwamba nina chochote kitu, yani unamaanisha nini?
Ujue hii swala lako ni kubwa sana mwanangu. Japo kwa muda mwingine unaweza kuchukulia kawaida, lakini swala kubwa sana. Kwa mimi siwezi kulificha tu hivi hivi. Kama una chochote kitu mwanangu, mimi nakuahidi na kufichia siri. Siongei kwa mtu yoyote. Baridi.
Sasa kaka, unajua wewe tutumie ubinadamu. Unajua ili leo kwangu, kesho kwako. Kwa hiyo unaonaje kama tukitumia tu ubinadamu? Kwa sababu hilo jambo ni jambo ambalo lilitokea kama mistake kaka. Kwa hiyo yaani siwezi nikakuahidi kama labda kama nina kitu chochote cha kutoa. Itakuwa ni uongo kaka.
Sawa, mimi nataka nitumie ubinadamu, lakini hili swala ni kubwa. Alafu tatizo mimi yani koo langu mimi haliwezi kukaa na kitu. Lakini ukinipa pesa, nitafanya juu chini, yani nitalizibaziba ili nisiongee. Lakini bila hivyo ndugu yangu. Alafu ile yenyewe basi hela na mimi shida na 100,000 tu mimi nikufichia hilo jambo lako.
Eh?
Nikipata shilingi 100,000 ili jambo lako sitopeleka sehemu yoyote, nitabaki nalo mimi mwenyewe.
Kaka, 100,000.
Sasa mimi nakwambia milioni.
Hebu kaka sikiliza nikwambie mwanangu. Unajua ubinadamu nao ni kazi. Unaelewa sijui? Yaani tukitoa swala la pesa kaka, ubinadamu pia huo unaendelea. Alafu pesa zinaisha kaka. Ubinadamu hauishi. Si unaelewa? Sasa sawa ndugu yangu, mimi kwa vile nina shida, sasa mimi nitafanya nini? Lakini kaka, ukiniambia 100,000 ni sasa kama unanifunga, unisaidii chochote hapo.
Nikuulize kitu ndugu yangu. Mwanangu, si unampenda mkeo?
Yaani kaka, mimi nampenda sana mke wangu, ndio maana napigana sasa hivi mradi niweke sawa, tuko sawa kaka.
Na ndoa yako unaipenda vizuri tu. Sasa wewe utakuta 100,000 kuweka ndoa yako sawa, unashindwa nini mwanangu? Kitu gani kifanya ushindwe hapo?
Yaani ndugu yangu tusiyakuze sana haya mambo. Sawa, mimi nimekubali, wewe unataka pesa kaka. Basi sawa, tufanye hivi, mimi 100,000 mwanangu itakuwa ni uongo. Basi naomba basi nikupe hata 50,000 kaka. Ili mradi tu ukae na hilo jambo kaka, kwa sababu ukikaa nalo hilo jambo utakuwa umeninusuru mimi.
Sema 50,000 naye unaua mwanangu. Sema hela ikataliwe fresh. Sema katika 50,000 yako hiyo mimi ni balansia, niongezee kidogo. Utaniongezea shilingi 10,000 hapo katika 50,000 yako hiyo.
Basi sawa sawa. Jioni utakuja uchukue kaka. Mimi na ofisi ya library pale juu. Ile kuna library kubwa pale juu pale juu pale. Kuna library kubwa, ni sehemu hiyo iko peke yake. Kwa hiyo kaka, ukishakuja pale jioni utanikuta mimi niko pale. Hiyo pesa yako ndugu yangu nitakupa. Ila tu angalizo ndugu yangu. Yaani usimwambie mtu yoyote. Yaani naomba iwe siri yako wewe na ya kwangu mimi. Kilichotokea kile kibaki kuwa pale pale ndugu yangu. Tafadhali kaka nakuomba.
Ndipo pale juu pale. Yeah. Ile nishakuja kwa ndo unamiliki pale. Sasa sawa. So nakuja mwanangu unanizungurusha. Unajua mimi ukinizungurusha tu. Yaani naanzia kuanzia hapo library kwako. Yaani mtaa mzima huu watajua kama nilikukuta wapi. Alafu usichokijua mimi je na picha yako. Nina uwezo wa kuisambaza ile picha na picha yako. Kwa mwanangu zingatia. Mimi ninapokuja hapo ukuletea habari sio hela sina njoo baadaye, mimi nasambaza mwanangu.
Basi sawa kaka, nimekuelewa. Wacha kwanza niwahi, maana nilikuwa naenda kununua dawa duka la madawa. Basi wacha mimi ni.
Sawa. Wewe naenda mimi naingia zangu hivi bwana.
Haya poa.
Taubeba msalaba wangu. Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. Hey, yeah.
Vipi ndugu yangu?
Safi, karibu kaka.
Fresh. Ah, nilijua nitapotea, kumbe sijapotea, ni hapa eh?
Mwanangu ni hapa ofisini kwangu.
Kabisa, una ofisi nzuri, ofisi imesimama. Sasa mimi sitaki kuongea sana. Nadhani mwenyewe unajua, ukiona hii sura hapo unajua imefuata nini. Yale makubaliano yetu tuliongea. Ukiniangalia tu unajua nimefuata nini.
Ah, kumbe mwanangu ulikuwa serious kweli, unataka 50,000.
Kwa hiyo mwanangu afikiri nipo masiara, mimi nipo serious, sio nataka nikufichie kitu. Mimi nakufichia. Ila tu mchawi alikuwa ataka ushushe. Makubaliano yetu mimi naye hapa.
Sawa mwanangu, isiwe kesi kwa sababu unajua bwana, siku hizi watu wanapenda pesa sana. Hesabu hiyo.
Ni zenyewe hizi, sio bandia.
Hesabu kaka, hiyo hiyo yenyewe.
Yaani tukipata vijana kama nyie watano waaminifu wenye ahadi za ukweli, sisi tutafika mbali sana.
Kwa sasa mwanangu, angalizo. Nimekupa hela, unajua hiyo hayo sio makaratasi, ni hela ndugu yangu. Kwa hiyo hilo jambo ambalo mimi nimekupa hela hilo, naomba liwe siri yako. Kaka, nikija kusikia sehemu nyingine yoyote mwanangu limefika ili mwanangu tutagombana. Alafu mwenyewe waga mbadi kishenzi mwanangu unajua.
Sikia ndugu yangu, usiongee kwa kunitisha. Jua hapa mimi nishapata hela yako. Kwa hiyo kubali tu kwamba uaminifu ndo kila kitu. Mimi nishakwambia siwezi kuongea kwa mtu yoyote. Sio ushanipa hela. Si hii ndo kila kitu mwanangu. Hebu niamini basi.
Basi sasa limeisha. Alafu pia ofisi yangu ndio hii hapo mwanangu, nenda kanipigie promo promo basi huko kwa Makau Movies Point.
Au vipi?
Nyantira juu hapa. Kwa ofisi yetu iko hapa. Kwa hiyo piga hesabu tu hapo, ukipiga kama hesabu watu wanne hivi unawatangaza tangazia hapo, wanakuja hapo mwanangu, itakuwa unyama sana. Si unaelewa? Hii inaitwa Makau Movies Point.
Makau Movies Point.
Ehe, kwa hiyo ukishafika kule mwanangu, we supply watu watakuja kufanyaje hapa? Yaani movie zote zipo za kibongo, kila kitu kipo hapa.
Naona umejitahidi ndugu yangu. Sema hiyo usiwaze. Mimi kwa promo zangu hivi na hakika utapata wateja zaidi ya hapo. Kama mambo yenyewe ndo haya kidogo tumepata nimeingiza 60 hivi. Nakwambia Mungu aje zaidi na zaidi, upate zaidi ya hii.
Ah, poa mwanangu, maana nilikuwa nafanya fanya usafi hapa. Basi poa, haina noma.
Baridi ndugu yangu.
Poa, karibu sana.
Ah, shukrani.
Ah. Binadamu kazi. 60,000 yangu imeenda hiyo.
Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, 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 gizani. Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love. Nakupenda sana my love, my love. Dunia, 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 dunia.
Mdogo wangu Pembe, nashukuru Mungu umefika salama. Nimefurahi sana kukuona. Lakini nilikuwa na jambo nahitaji kuzungumza na wewe kama hutojali.
Hata mimi pia sister nimefurahi kukuona na nimefurahi kuwa nimekukuta dadangu po salama kabisa usalimini, na siku hizi naona umenawili bwana. So haba sawa sister, haina tatizo. Ni jambo gani?
Hili linaweza likawa ni kama ushauri kwako, lakini kama hutojali, naomba uje saluni kwangu pale. Uwe unawapakapaka watu rangi, unawasafisha miguu. Hivyo ili kujipatia kipato kidogo ambacho kinaweza kikakusaidia wewe.
Da sister, yani saloni kwako kuoshaosha kucha, sijaelewa hapo.
Hivi ambacho hujaelewa ni nini hapo? Yaani mimi hii nafanya kwa ajili ya kukusaidia wewe. Hapo ulipo wewe hauna kazi yoyote.
Mimi nije saloni kwako pale na pake pake watu rangi nini,
Sasa kwani kuna shida gani wewe ukija kufanya hiyo kazi? Kwa sababu sasa hivi wanaume wote mbona kama hawachagui kazi, wanafanya kazi zote. Na mimi nimefanya hivyo tu kwa sababu naona hauna kazi yoyote na umefika hapo nyumbani, mama yuko pale, anaenda zake kazini, utakuwa unakaa mwenyewe pale nyumbani mpaka jioni.
Sasa sister, hivi pale yule dada wa kazi yule si upo pale au vipi? Mbona sijaelewa?
Yule binti amepata msiba, ameenda kuzika huko kwao. Sasa kwa kipindi hicho ambacho hayupo, alafu isitoshe hata hivyo kazi zake na za kwako haziingiliani. Yeye yule anafanya kazi kama kusukasuka, kuoshaosha nywele, kuseti hivyo. Wewe utakuwa unadili na kucha.
Sema sawa. Kwa kuwa sister yangu umeongea na mimi ni mdogo wako, basi haina tatizo. Mimi hilo swala nitalifanyia kazi.
Nimefurahi sana kwa sababu mi sipendi mdogo wangu uwe na makundi makundi, mara bange, mara sijui sigara, sijui leo umeenda kwenye party hii, sijui kesho huku. Yaani kwa kweli sipendi mdogo wangu uwe wa staili hiyo. Kwa hiyo nimeona ni vyema tu uje pale tushirikiane kufanya kazi ili na wewe upate hata hela ya kuwapa mawifi zangu. Basi sawa. Nashukuru kwa sababu umenielewa mdogo wangu, ndio maana nakupenda. Sasa acha mimi niende nyumbani, alafu na wewe ukifika pale nyumbani usibweteke, msaidie mama hata kuoshaosha vyombo, kuchota maji, au unaonaje?
Usiwaze hilo swala wala nini, usijali. Mimi mwenyewe sinaelewa maisha nyumbani pale.
Acha mimi nifike nyumbani, wewe nenda muwaibi mkubwa pale umsapoti hata vikazi kazi nini, si unajua?
Basi poa sister, usisahau kumsalimia shemeji yangu Magembe.
Vipi kwanza uliingia pande gani mwanangu? Maana da, sio kwa kupotea huko.
Nimepotea wapi ndugu yangu? Mimi nipo, sema wewe ndo uonekane eh.
Hey, wapi ulienda wapi kwanza?
Da, niliingia sehemu moja mwanangu anaita Kibaha na sehemu anaita Tanita.
Tanita.
Eh.
Sikia kuna chumba mwanangu huko.
So poa ndugu yangu. Aya. Sasa wewe tu ndo ile mwana. Sema ndugu yangu kipindi naondoka sijakuona, ningekuona mwanangu ningekuchukua kule tungeenda kuvimba sana juu mwanangu.
Au vipi? Mwanangu mwenyewe.
Aya, wizi.
Oa mwanangu. Oa. Hapana kwanza sio poa mwanangu, si unajua askari wangu. Unatoka hapo kumtingisha boya fulani mwanangu. Oya. So mchongo.
Ndugu yangu umetoka kutingisha boya, yani sijaelewa, nipange vizuri kwanza.
Sikia. Kuna mshikaji fulani nilikutana naye mazingira ya kati. Si unajua katika pita zangu, si unajua nadundika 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 kupita tu. Utamshikaji kasema na kidemu. Dakika mbili nyingi. Unaona umeenda kutana wakabana kabana. Akasema shida nini? Kuangalia vizuri mwanangu. Pembeni sinaona kuna mchumba anapita, akasema hawa watakuwa na mwogopa yule mchumba yule. Si unajua? Nikasema baridi. Mimi nikapita zangu apotezea. Ha. Si ndio juzi ile kuna boya kanifuata. Oya mwanangu, sema nini yale uliyoyaona naomba usiseme sijui na nini. Maneno kibao anapiga SPA, nikamwambia sikia. Usiende mbali. Usataka mimi kufichia siri yako. Kama unataka kufichia siri yako toa shilingi 60.
Aya.
Leo boya mko juu kukaza.
Lakini yangu umecheza kama Pele. Wa ndugu yangu, wote kuniambia
Yani usiwe na haraka. Nimeenda mdogo wangu nimechukua metitipula hii hapa. Umeona mdogo wangu shilingi ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
4 5. Ah, ndugu yangu hebu kwanza nishike moja kwanza ili niamini kama kweli za Kitanzania.
Nishike moja wewe ninapokujua.
Wa ndugu yangu sikia basi sasa. Kwa hiyo mwanangu sikia, mimi nataka unielekeze hayo mazingira. Mimi mwenyewe 60,000 mimi mwenyewe nazitaka hizo eh.
Sikia. Unapojua pale Nyantila stand pale. Nyantila stand hapo juu hapo.
Tuna stendi ndio.
Kuna ofisi moja inaitwa Makao Movie Point.
Makao na papata. Siku hivi kama kuna sehemu watu wanachomelea chomelea.
Ndugu wangu sikupingi mwanangu, wewe ukiegeza kidogo naelewa.
Elewa.
Ndio lako watoto wa mjini kama nyinyi mnaelekezwa mara moja tu mnaelewa. Umeona sasa pale? Pale pale mule ndani mule kuna mshikaji mmoja huyo. Si unajua ile. Ukimfuata tu kumuelekeza baba mazingira yako nimeona moja mbili tatu. Ah, mwenye anakaa mpole. Si unajua mimi baba, mimi naenda kuishi kibosi unajua muda huu.
Basi ndugu yangu sikia, mambo yasijakaanza kwa mengi hapa. Hem, kwanza tuingie kati hapo nisindikize kwanza, kuna bidhaa nikazichukue ili nirudi hivi afu nielekeze vizuri.
Au vipi? Ila mwanangu wewe, mwanangu wewe.
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba.
Mke wangu, mi nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuongee. Yaani unajua tunaishi humu ndani, mimi na wewe ni mtu na mke, unaelewa? Lakini tunavyoishi tunaishi kama maadui. Hii kwako imekaaje mke wangu?
Mimi mwenyewe sipendezwi na hii hali ambayo tunaishi nayo hapa ndani sasa hivi. Yaani kiukweli sio nzuri. Hata majirani huko nje, watu wanaokuja hapa ndani wanatukuta tunaishi hivi. Sifikiri kama wanafikiria vizuri. Lakini mme wangu, wewe ndio umeyataka haya yote. Kwa sababu yani kitu gani kilikupa confidence ya kuwa na mazoea na wanawake wengine huko nje na mimi nipo? Alafu mazoea ya kijinga kabisa. Yaani mnakuwa na mawasiliano ambayo yani sio ya lazima, sio ya kikazi, wala sio ya kindugu wala yani hivyo yani. Kwani ulikosa nini kwangu mimi mpaka ukaamua kuwa na yule mwanamke? Yaani mimi hata sielewi, mpaka kichwa kinauma. Lakini mume wangu, haya yote uliyataka wewe. Kwa nini ulifanya mazoea na wanawake wengine huko nje mpaka ukasahau kama una mke?
Unajua nikwambie kitu mke wangu, yaani katika kitu ambacho sijawahi kukifikiria kwenye maisha yangu ni kukuchiti wewe, lakini nimejaribu sana kujitetea kwako, kutaka kuliweka sawa hili jambo, lakini naona kama inashindikana. Kiukweli mimi nikwambie tu, hii hali inanifanya mimi nakuwa siko sawa, kwa sababu ukizingatia kwamba mpaka sasa hivi stage tuliyofikia kwamba tunalala kitanda kimoja, lakini tunawekeana mipaka, mimi kwangu inaniumiza sana. Kwa hiyo tu mke wangu, ningependa tu kwamba haya mambo yaishe. Kuna msemo mmoja huwa anasema kwamba yaliyopita si ndwele, basi tugange yajayo. Ila tu ili jambo najaribu kila siku kukuelezea na kujitetea kwako, lakini umekuwa mtu ambaye hunielewi hata kidogo. Ina maana kwamba yaani huniamini hata kidogo mume wako, eh?
Mume wangu, nakuamini na sio kukuamini na nakupenda pia, lakini kwa hili siwezi nikaamini. Yaani naanzaje kuamini kirahisi? Laiti sasa mimi hapa ndo angekuja mtu pale saluni na wewe ukiwepo akaniambia mbona umeniblock Mati, mbona umenifanyia hivi na hivi, wewe ungeamini vipi? Yaani mimi kwa kweli hichi kitu nishakiona kabisa hakiko sawa. Yaani kinachoshangaza sasa hutaki kukubali kabisa yani.
Unajua mke wangu, siku zote ukweli humweka mtu huru. Sidhani kama kuna kitu ambacho kitabadilika kwenye maisha yangu au kujitetea kwangu. Sawa, mimi nachokitaka tu tuelewane mke wangu, ila kama kuna kitu ambacho mimi labda nimekikosea kwako, basi mimi naomba unisamehe, kwa sababu mimi ni binadamu, sijakamilika na madhaifu. Basi hata kama niliteleza, basi nisamehe. Lengo langu mimi tukae tu sawa. Sasa tunapokuwa hivi, unahisi kwamba unaniaminisha nini?
Nitajaribu, lakini sio rahisi kama unavyofikiria, kwa sababu hata juzi mama alikuja hapa amenishauri sana. Kanishauri vizuri tu, kaniambia kwamba nikusamee na nini, maisha mengine yaendelee. Lakini mimi nikiwaza jinsi ulivyonizalilisha siku ile, ndo akili yangu inapochoka kabisa. Labda ngoja nijaribu. Lakini sijakusamee moja kwa moja, bado nafanya uchunguzi mpaka pale nitakapojua ukweli.
Nimefurahi kusikia kama umenisamehe, ila unaposema kwamba umenisamehe lakini sio moja kwa moja, kidogo bado haijaniweka sawa akili. Yote kwa yote, mke wangu, mimi nimefurahi sana kusikia neno nimekusamehe, kwa sababu ni neno ambalo nilikuwa nalisubiri kwa muda mrefu tangu tumeanza kugombana. Ila mke wangu, kuna kitu nataka nikuombe.
Kitu gani?
Unajua tangu tumeanza kugombana gombana ile, nimekuwa ni mtu ambaye sina hamu kabisa na chakula chochote au kula chochote. Lakini kwa sasa hivi basi najisikia at least hata hamu ya kula. Kwa hiyo ningependa hata uniandalie chochote kitu.
Usijali mume wangu. Kuhusu chakula na kuandalia. Na kuanzia sasa hivi natamani tuwe tunaongea, tunacheka, tunafurahi. Lakini bado naendelea kufanya uchunguzi juu ya hili jambo mpaka pale nitakapojua lina ukweli ama sio la kweli.
Kweli? Basi nakupenda sana mke wangu.
Gizani, gizani, gizani. Gizani, gizani, gizani. Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love. Nakupenda sana my love.